Nimeeleza mengi ya shukurani kwenye shule, lakini nimeeleza mengi kwenye afya ulizotufanyia, lakini watu wakisimama huko wengine, Mheshimiwa Rais, na wananchi wengine wanajifungia ndani ya vyumba, wanatandika kwamba Mheshimiwa Rais, wabunge mkisimama mnamsifia tu rais. Sasa tumsifie nani? Anaweza kutuletea bilioni 83 hapa kama sio rais? Mimi nawaambia rais wetu amefanya kazi. Alafu wanasema oh, rais ana bahati ndio maana anapata watu wengi. Ni kweli ana bahati, lakini hata kama una bahati kiasi gani huwezi kujenga nyumba, huwezi kuokota nyumba. Nyumba inajengwa. Hata kama una bahati kiasi gani unaweza kuokota nyumba? Nyumba inajengwa. Rais Samia amejenga ndani ya mioyo ya wananchi wetu. Rais Samia umetatua tatizo la maji. Rais Samia leo hii umetatua tatizo la watoto wanaenda shule sehemu nzuri. Leo hii shule watoto wanaenda, wanapenda kwenda shule, wanaenda maliwato mazuri, sehemu ya kufundishia nzuri. Umetujengea shule za sekondari 4 wilaya Namtumbo. Umetujengea shule kubwa kabisa hapa ya mfano. Tunakushukuru sana, ulitupa katika zile shule 10 za mfano ulizojenga nchi nzima, mikoa 10 ulitupa, lakini ulitujengea hapa Namtumbo, iko pale juu. Asante sana mama. Na kesho tunakukaribisha kuja kuzindua, tutakuja kama hawa mama. Tunakushukuru sana mama yetu Samia oye! Raha leo, raha leo, raha leo, raha leo, raha leo, raha leo, Samia wetu amefika. Tumpe nini Samia? Tumpe nini Samia? Tumpe makofi, tumpe mberemende, tumpe lihona, tumpe malombi. Mama unatudai, unatudai na sisi tunaomba utupe muda tu, mwaka huu, mwaka 2025 tunakulipa. Wana Namtumbo hapo vipi? Wana Namtumbo hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa Rais, la mwisho tunakushukuru sana. Sisi tuna shida huku ya tembo, tuna shida sana ya tembo. Mheshimiwa Rais, tunashukuru juhudi zimeanza kuchukuliwa, lakini watu wengi karibu kaya 400 ziliathirika na tembo. Lakini tunakushukuru sana, umechukua hatua, tumeanza kulipwa zile kifuta jasho wananchi wetu katika kijiji cha Likuyu na Mandela, na bado wengine, na tunaamini wanaendelea kufanya kazi hiyo. Tunakushukuru sana kwa kutambua wana villages, yani wale walinzi wa vijijini, na serikali sasa hivi imeamua inakuwa inawalipa posho wale wasaidiane na jeshi letu la uhifadhi kuzuia tembo. Ni shida kubwa sana ya ndovu hapa. Tuna shida kubwa sana ya ndovu hapa. Mama ni ndovu. Nilikosea, ni ndovu. CCM oye! Kwa hiyo tuna shida sana hiyo, lakini hatua zimeanza kuchukuliwa, tunakushukuru sana. Tunaomba juhudi ziongezwe ili tuweze kuzuia hao ndovu wasiathiri mazao yetu. Sisi kama tulivyosema ni wakulima wazuri sana wa mberemende hapa, wa mbaazi. Na tembo akiingia anavuruga mbaazi zote dakika 20 tu, na tunabaki kuwa tunahangaika kiuchumi. Kwa hiyo tunaomba sana juhudi ziongezwe kuzuia hawa ndovu. Lakini la pili, tuna mradi wa urani hapa wa Mantra kule. Mradi huu wa urani ni mradi ambao siku nyingi sana na umefikia mahala watu wana wasiwasi utaanza lini. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, tumeambiwa kuna taratibu za SEA za Strategic Environment Assessment ambao Wizara ya Madini imeshapata consultant wanaifanya hiyo kazi. Tunaomba wanapokuifanya angalau ripoti ile ya mwanzo ikitoka, basi waturuhusu mradi ule uanze kuendelea kwa ujenzi wa ule mgodi. Sisi tunautegemea sana ule mgodi. Sisi huku hatuna kiwanda, tulikuwa tunategemea mgodi ule ukianza Basi na sisi utatufaidisha kwa sababu ulituajirisha wakati wanafanya exploration waliajiri vijana wengi sana na mzunguko ulikuwa mkubwa wa fedha katika eneo letu hili. Lakini sasa hivi kumekuwa na waliposimama tunapata shida sana, mzunguko nao unapungua. Tunaomba sana mtusaidie, wale waliopewa jukumu hilo wafanye haraka wamalize ile sera, basi kazi iweze kuanza. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii. Wema, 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 wema. Wema, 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 wema. Wema, wema.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.